Vipi mpenzi mtazamaji wa Soka Trend, na leo tupo na shabiki wa Simba Roja. Roja, mambo vipi?
Mambo poa, mambo shwari, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Roja, jana nimeona umepata ushindi wa kishindo mbele ya Singida. Unaongeleaje mchezo wako wa jana na Singida?
Kwanza ilikuwa kazi si rahisi. Kwanza napenda kushukuru kwanza timu yangu kwa ujumla na benchi la ufundi na kocha yangu Robertinho. Kazi ilikuwa si rahisi, kazi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa tough, mechi tulijua mechi kwetu itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Wale lazima watakuja kwa attention kubwa kwa ajili ya yeye kupata matokeo. Na ukiangalia huku nyuma mtani wetu na game yake na EF alipoteza. Ina maana watu wengi jana walikuwa wanaomba dua Simba naye apoteze, lakini Mwenyezi Mungu kajalia wachezaji uwanjani wamepambana, wamepigana, pata pointi 3. Si hapa tumekaa juu pale, basi maisha mengine yanaendelea.
Unazungumziaje maneno ya mtaani wanayosema kuwa wachezaji wa Simba hawachezi kiwango kizuri, wako chini ya kiwango?
Labda wao ndio wacheze vizuri. Unajua siku zote ukiangalia maneno yamekuwa mengi sana, yani mengi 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 mengi. Kwa nini? Yaani yote kumfanya kocha wetu aonekane mbaya, kocha wetu aonekane hafai, kocha wetu aonekane aje afukuzwe na uongozi. Lakini mimi naona hivi Simba, unajua siku zote mtu ambaye anasema Simba haichezi vizuri, mbona sasa anashinda? Aje
Wanasema anashinda kwa checheme checheme.
ndio ushindi unapatikana. Wao ambao wanaoshinda kwa mwendo mkubwa, mbona hatuone? EF wanakuja wanawafunga, wanafungwa hapa nyumbani nini na EF. Mimi nasemaje, Simba Sports timu yao inacheza vizuri, inapambana uwanjani, tunaona mpira mwingi, boli kubwa, ndio maana matokeo yanapatikana. Haya maneno ambayo yanayosemwa wanasema ni wao Dar es Salaam Young Africans, na hii yote sababu wanamhofia Robertinho, wanajua chini ya Robertinho Yanga hajawahi kupata pointi moja hata kwa Simba kwenye dabi yoyote ile kukutana na Simba. Kwa hiyo lazima waseme maneno mengi, mambo yawe mengi, ili uongozi na klabu wamuone kocha hafai waje wamfukuze. Sisi wadau wa Simba na wapenzi wa Simba tunaona sisi timu yetu inacheza uwanjani, inapambana na inaonyesha uwezo mkubwa, na ndio maana matokeo yanapatikana. Hao ambao sisi watumia dudu mbaya wanaongea maneno yao, waelewe yule kocha hataondoka na kocha yuko vile vile na timu bado boli linatembea uwanjani.
Tumeona jana wachezaji wa Simba kama Miquissone, Che Malone wameonekana kama wamecheza ndani ya kiwango. Hivi hivi unamwona Miquissone amerudi kama Miquissone wa kipindi kile?
Kwanza mimi nasema wana Simba kokote walipo wasio na shaka na Luis. Luis aliondoka Simba muda mrefu, alienda kwa Arabu, alikaa muda mrefu. Alirudi hapa akawa na weight yake ikawa kubwa. Sasa hivi anajifua sana, anapambana sana ili arudi katika kazi yake. Kwangu mimi Roja naona Luis bado arudi katika kwenye ile kazi yake ile kama Luis sisi tunavyomjua kipindi kile. Yaani alikuwa mtamu zaidi. Lakini kadi anazidi kwenda, ana improve, ana gain, anakuwa hata yeye mwenyewe aliandika kwenye page yake akasema hivi, sasa hivi naanza sasa kuzoeana na wenzangu. Ina maana anazidi kwenda na mwenyewe mazoezini anajifua sana. Luis atarudi katika kwenye kazi yake. Kweli Luis ule moto wake wa miaka nyuma mitano iliyopita na huu hapa ni tofauti. Hivi hapo siwezi kukataa na siwezi kupinga. Lakini anazidi kwenda na ana gain. Mimi na imani atabadilika, atakuwa safi zaidi, sababu aliondoka muda akaenda kwa Waarabu kule pesa nyingi, hela nyingi, akawa tu alifumuka sana. Kila mtu ulimuona. Lakini karudi hapa anajifua pole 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 na kocha anampa nafasi, atakaa sawa tu, mimi na imani.
Unauzungumziaje ukuta wa Yeriko ambao unaongozwa na Che Malone?
Ni ukuta bora, ni ukuta ambao ni bora zaidi katika ligi yetu ya NBC na kimataifa. Ni ukuta ambao ni mzuri. Mimi naona beki zangu nyuma kule Che Malone anafanya vizuri, anapambana, yuko sawa, akisaidiwa na kina Kennedy na nani wenzake pale wako vizuri. Mimi kwa mimi ni ukuta bora.
Unazungumziaje maneno wanaosema kuwa ukuta wa Yeriko unaongozwa na Inonga, na sasa hivi tumeona Inonga akiwa ana injury kwa kipindi kifupi hivi? Unazungumziaje wanaosema Simba bila Inonga hamna kitu?
Simba yoyote anayeanza iko vizuri. Iko Inonga, iko Kennedy pale na Che Malone, tunaona ubora wao. Kweli Inoki ana ubora wake uwanjani, tunafahamu, kila mtu anajua. Lakini sasa hivi Kennedy pia, na unajua watu wengi, mimi nataka kuambia tu wana wapenzi wa Simba na wadau wa Simba, tumwamini sana Kennedy. Kennedy ni beki mzuri, ushaelewa?
Lakini watu wengi wanakopo hawamwamini, lakini akisaidiana na mwenzake Shemaloni. Mimi na imani tu, mimi sijaona pengo lolote mpaka dakika hii. Mimi kutangu uko vile vile tu, uko bora, uko safi na watu wanazuia na watu uwanjani wanapambana na matokeo yanapatikana safi tu.
Tumeona kwenye Super League unaenda kucheza na Al Ahly ambaye huyo huyo Al Ahly atarudi hapa kukichapa na mtani wako. Una hofu gani na Al Ahly katika Super Cup?
Kwanza sina hofu, najua wale ndo mabingwa wa Afrika. Mimi nafahamu ni timu nzuri, timu bora, timu yenye Afrika ambayo inaongoza kwa kuchukua mataji mengi. Mimi naamini game itakuwa nzuri, burudani itakuwa safi, game itakuwa ngumu. Hata na wao na wenyewe pia huku kwa lipo pia Simba pia wanaihofia. Na pia wanaiwazia. Wanajua hii game hii inakuwa si mchezo, si jambo jepesi, sababu Simba ina ubora hapo yake. Simba kwanza Afrika inafahamika, wanaifahamu Simba kila mmoja. Kote mtu yote ambaye anakutana na Simba anajua anakutana na timu ambayo yenye uwezo, timu ambayo inapambana. Kwa mimi nategemea tarehe 20 mpira utakuwa mpira mzuri, mpira safi, mpira bora, mpira ambao ndio maana kwa mpira utakuwa mpira mzuri, mpira bora, mpira safi, mpira ile ambayo watu wamezoea.
Utaliona pira biriani.
Na hivi nashukuru Mwenyezi Mungu game inakuja kwa Mkapa pale, sio kwa Chamazi, kwa Mkapa pale. Ndio maana uwanja mkubwa umetanuka. Kwa mimi na mimi wana Simba wasiofu. Hiyo game Simba wenyewe wanafahamu ni game ya design gani.
Naam. Loja, unasema kuwa Al Ahly inahofia kucheza na Simba. Wewe kama wewe unaipa asilimia ngapi timu yako ya Simba akikutana na Al Ahly atachukua magoli mangapi?
Mimi kwanza kama mimi nasema tathmini yangu, nikiangalia Karaka, nikiangalia Al Ahly ni timu nzuri, ni timu kubwa, na Simba naye ni timu kubwa, lakini mimi nitamfunga. Sijajua nitafunga goli ngapi, lakini mimi nitafunga. Sababu gani? Tumekutana wote wakubwa wa Afrika na kila mmoja ana ubora wake. Mimi naamini watakuja vizuri kwa tension kubwa kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini kwa Simba Sports, kwa Jamali sio wageni, kwa muda mwingi tunakutana nayo. Pale hapa kwa Mkapa namfunga. Hii game itakuwa safi. Na maana hata goli moja au mbili, lakini lazima mimi nimfunge kwa njia yote.
Kwenye Champions League tumeona imetoka makundi na wewe umepangiwa na Wydad Casablanca, una ASEC Mimosas, una USM Galaxy. Unajiona kwenye hatua gani hapo katika mchezo wako na Wydad Casablanca?
Kwanza mimi nasema congratulations kwa CAF. Draw imekuwa nzuri, draw imekuwa safi, draw imependeza msimu huu. Wale wote ambao mimi niko nao Simba tayari nishakutana nao. Mimi Wydad namfahamu, anajua balaa lake, nyumbani nilimpiga, nikaenda kwao kule, tukaenda mechi kwenye robo finali, game kwake ikawa ngumu mpaka tukaenda kwenye hatua ya matuta akatufunga. Na huyu Galaxy mimi kwake nilimpiga Botswana, akaja huko akanipiga. Kwa hata siku na nilimpiga vile vile hapa nyumbani. Kwa ni kundi zuri, kundi bora, kundi safi, ni kundi la kisasi, sababu wale wote mimi nishakutana nao. Mimi na timu yangu Simba Sport, na wenyewe walipo kwa walipo wanajua tu tuko na Simba na Wydad. Wao wenyewe wanaelewa. Kwanza mpaka dakika hii mimi nipata habari kwenye peji ya Wydad wameandika, wamesema nimekutana na yule mbaya wangu ambaye najua kwangu mimi ananisumbua. Nani yani anaonyesha ni Simba. Kwa hiyo ni kundi zuri, kundi safi. Na mimi nakuhakikishia hakuna msimu wote ulitokea nyuma Simba msimu ndo anatoboa pale kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa kishindo. Na Simba atakuwa wa kwanza, wa pili Wydad.
Unajiamini na nini kusema Simba atakuwa wa kwanza, Wydad atakuwa wa pili? Tukiangalia Wydad ana historia ya kufunga
Nyuma, miaka ya nyuma, katikati hapa nilimsumbua hapa mpaka kwenye matuta. Yeye mwenyewe anajua. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nikiangalia wote ambao mimi niko nao ni timu ambazo za kawaida, ni timu ambazo dhaifu, ni timu ambazo najua Simba azimuumizi kichwa na wala hata ni azimsumbui, sababu tayari tushazizoea na nani tunazijua. Mimi nakuhakikishia tutapiga mtu nje ndani safari hii.
safari hii, kwa hiyo Wydad anakufa nje ndani.
Nyumbani, yeyote atakayekuja nyumbani na Simba aanze nyumbani, na nyumbani, yeyote atakayekuja nyumbani tatu, ugeni tatu. Mimi nakwambia Simba anakupa wa kwanza kwenye kundi. Simba ndo atakupa wa kwanza, Wydad atakupa wa pili.